Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema hapa, wewe turudie hiyo Habakuki. Habakuki mstari wa 18, sanamu ya kuchora yafaa nini? Hata yeye aliyeifanya ameichora. Yaani hata yeye aliyeichora haimfai. Sanamu ya kuyeyuka, yaani ya madini ile, nayo ni mwalimu wa nini? Kwa nini mwalimu wa uongo? Eh? Yaani wewe mtu uliye hai unaenda kuiwekea tumaini, yaani unaenda kuiwekea tumaini kitu ambacho, yaani kitu ambacho kinakutazama tu, yaani kipo tu hivi, hata ugeuke akizunguki, eh? Hata uiname akikuchungulia, yaani kimesimama tu. Biblia inasema ina macho lakini ina pua lakini hainusi harufu, ina mikono lakini haiwezi ina miguu lakini haiwezi kutembea, ina mdomo lakini haiwezi.
Haioni. Kushika. Kutembea. Kusema.
Kwa nini unaiwekea tumaini? Hayo ni machukizo, ni mwalimu wa nini? Wa uongo. Sasa naomba mnisikilize. Huu mwezi wa pili, kuna miezi inayokaribia ya Pasaka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wanapitisha mabarabarani mapicha, wanasema ya Yesu. Sawa? Eh, wamechora mle masanamu yao mle wanayauza. Na hapa anasema sanamu ya kuchora,
Yafaa nini?
sanamu ya kuchora hivi.
Yafaa nini?
Yesu ni Bwana na Bwana ndiye Roho. Yesu wetu, Bwana wetu leo ni Roho. Hakai kwenye picha, hakai kwenye makaratasi. Ndio maana hata kwenye Biblia huwezi kuona picha zozote. Yeye ni Roho. Utaichora roho? Unaweza kumchora Yesu? Biblia imesema tulikotoka kwamba hivi, msifanye mfano wa mataifa hayo, wa kitu chochote kilicho mbinguni, kilichoko duniani, kilichoko chini, kilichoko majini, chini ya dunia, kitambaacho, haleluya, ama ndege arukaye angani, au msifananishe kwa mfano wa mtu mwanamume au kwa mfano wa mtu mwanamke.
Amen. Mwanamke.
Sasa zile sanamu wale pale zilizosema za Mungu akamwona Sulemani amefanya machukizo, wale walifanya sanamu, sawa? Walifanya sanamu ambazo zenye mfano wa mwanaume, alikuwa anaitwa sanamu zenye mfano wa mwanaume, ndio huyo alikuwa anaitwa Milko, alikuwa anaitwa Kemosh. Sanamu zenye mfano wa mwanaume zilikuwa zinaitwa Dagon. Mfano mwanaume ilikuwa inaitwa Baali. Lakini sanamu ya mfano mwanamke ilikuwa inaitwa Ashera. Ashera. Sanamu lenye mfano wa sura ya mwanamke, umbo la mtu ambaye ni mwanamke. Sanamu hilo, huyu Mungu, ndio maana yule anaitwa nani? Ashtoreth. Kifupi chake ni Ashera. Umeona nani yule? Yule mwana Mungu mke wa Sidoni alikuwa anaitwa Ashtoreth. Kifupi ni Ashera. Asha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio kifupi Asha, Ashera. Ndio majina, yani Asha ni majina ya miungu, Mungu mke. Alafu leo wamebadilisha leo. Bali ndio ile sanamu anaitwa Yesu, na mwanamke anaitwa Maria. Umeona? Umeona?
Ndiyo.
Kwenye Biblia kule miungu ile ya wanaume ilikuwa inaitwa Baali. Baali Yesu, Baali Peori, Baali Zebubu. Mwanamke alikuwa anaitwa Kuna mungu mke anaitwa Artemi. Nasoma hicho eh? Ni mungu mke wa Waefeso. Artemi. Kuna mungu anaitwa Beelzebub, mungu wa Ekron. Nani India kuna mungu mke anaitwa Krishna. Mpaka leo hata hapa Dar es Salaam wapo wanayemwabudu Krishna. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa lazima ufike kwamba hivi wayafanyayo hao hayo wanayoyafanya ni chukizo mbele za Bwana. Mungu huwezi kumchora. Mungu huwezi kumfinyanga. Mungu huwezi kumchonga. Yaani Mungu kamchonga kwamba yeye ni mti ndio umchonge. Yaani Mungu ni mti, wanaenda, yaani Mungu ni jiwe, wanaenda kulichonga jiwe ukasema huyu ndio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani unakaa kabisa kwenye karatasi, karatasi ni kubwa, unachora, halafu unaandika Jesus Christ. Sanamu. Eh? Halafu baadhi yenu mnanunua, au baadhi yenu pengine mnazo nyumbani kwenye makuta za nyumba zenu. Ndivyo walizokuwa wanaziweka huko kwenye makuta ya nyumba zao. Sanamu ya kuchora si kitu, hata yeye anayeichora haimfai, haimsaidii, haina maana, haiwezi kumwokoa, haiwezi kumponya, haimsikii anapoomba, anapolia katika tabu zake, haiwezi kuwa na ushirika na tabu zake. Lakini Bwana Yesu ana ushirika na tabu zako, anasikia, anakuona, ukimuomba anasikia, ukimtafuta anaonekana. Maana yeye ni neno, lakini yeye ni roho, tena neno ni uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yeye anayo pumzi ya uhai. Lakini hizo sanamu hazina nini? Hazina pumzi. Kwa nini unachukua hela yako? Wewe unaomba Mungu akubariki. Unaomba halafu wenzako wanafanya biashara. Kwa nini unaenda kulipa kwenye karatasi ambalo kwamba hiyo ni chukizo? Na wewe unaliviringisha, unakuja kubandika kwenye nini? Na alafu pale juu unasema Yesu nisaidie. Unaandika Yesu niponye. Wameandika lile sanamu, wameandika hapa pale juu, wameandika Bwana Yesu mchungaji wangu, mchungaji mwema. Ameandika Bwana Yesu ukiwa katika nyumba hii, sikiliza maombi yangu. Kwenye karatasi. Ukiona watu wanaweka karatasi, ujue hao wanaabudu miungu. Hawana Mungu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeleta nyumbani mwako chukizo. Na kama unayo, kayaondoe. Kayagawe huko au yachome moto. Hayafai. Na ngoja nikwambie, zile sanamu za kwenye makaratasi zile au zozote, wewe unadhani kuwa ni sanamu tu. Haleluya. Katika vitu saba anavyochukia Mungu, kimojawapo ni nini? Ni uongo. Uongo ni roho. Uongo ni roho. Na sanamu ni amesema ni mwalimu wa nini? Kwa hiyo ndani yake mna roho ya nini?
Ya uongo.
Ukileta sanamu unakaribisha mapepo. Yale masanamu usiku, wewe unaona makaratasi, ndio mlango wa kuingizia mapepo. Kwa sababu shetani anajua huyu yule mchoro hapa sio Yesu. Haleluya.
Amen.
Yanajua kabisa huyo aliyemchora hapa sio Maria. Yanajua kabisa.
Na anajua ni roho ya nini? Yanatumia mlango ule mapepo kutesa. Ndio maana kuta watu wanateseka. Wakati mwingine kuna mahali fulani tulienda kuombea watu, kumbe shida ilikuwa iko kwenye nini? Ilikuwa iko kwenye yale mapicha. Tukamwambia toa mapicha haya, choma moto, yakachoma moto, hakuna tena kinachomtisha usiku. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Maandiko yanasema kila goti na lipigwe kwa jina Wewe unaenda kupiga, una akili kabisa, unapiga magoti kwenye karatasi.
La Yesu.
Eh? Bwana amesema Isaya 45:23, mbele zangu kila goti. Amesema tena, amesema na hapa kwa nafsi yangu neno hili halitarudi bure. Mbele zangu kila goti litafanya nini?
Litapigwa.
Na Kutoka 20 amesemaje? Msiabudu miungu ila
Mingine mimi.
Na Yesu amesemaje? Wakusanyikapo watu wawili ama watatu kwa jina na mimi nipo Sasa Yesu atakuwa katikati yetu.
Langu, katikati yao.
Kama ili kundi la sasa hivi tuko hapa, kuna wengine wapo pale mbele, kuna wengine wako kule, yaani kila mahali. Sasa huyu Yesu atakuwaje? Kwa sababu ni roho, ana mamlaka ya kuenea. Sanamu inaenea. Ndio maana Yesu katika mwili sisi tulimwona huku Tanzania. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Katika mwili Yesu alionekana wapi? Yerusalemu tu. Sababu mwili uko mahali, lakini roho yuko mahali pote. Mwambie jirani yako, mwabudu Yesu aliye roho, sio picha, sio karatasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Machukizo. Somo letu ni nini?
Machukizo.
Machukizo. Usilete machukizo wala usiyasababishe machukizo wala usiende kujifunza mfano wa machukizo wa mataifa yale. Yesu hakusema tuombe kwa kupitia kitu chochote. Amesema kuomba, unajua kuomba ni kutoa nini? Ni kutoa mawazo yako ya fikra zako, unaeleta katika kinywa chako, unatamka maneno. Sawa? Yaani yale mawazo yako mema, zile hisia zako, ule mtazamo wako wewe uliokuwa katika akili, unauleta sasa kwenye kinywa chako sasa, unatoa maneno, unaongea, unatamka. Kwa kuwa huyu Mungu ni roho, yeye anafanya nini? Anasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja, sikiliza. Kuna watu sasa wakitaka kuomba wamefundishwa, lazima wawe na vitu fulani vya kufanya hivi. Si uchawi ule. Ukienda kwa waganga hawafanyi hivi. Hawana vitu wanaofanya hivi. Eh? Ah ah. Ninyi si mnatazama TV nyinyi? Si kwenye TV mnatazama kwenye video? Eh? Hamuwaoni wale wenye nani, wenye ibada zile za nani? Ibada zile za Wajapani, ibada zile za Wakorea, ibada za Wachina, wale mabuza wao wana manini? Anapekete. Wanaita tasbihi. Vile vitu vilikuwepo hata kwa Waisraeli, vilikuwepo kwa Waisraeli, vilikuwepo, vilikuwa vinaitwa Tumimu, vilikuwa vinaitwa Urimu. Kulikuwa ile ya kupekecha na kulikuwa ya nani, ya kitambaa, ambacho kitambaa chao walikuwa wanavaa hapa shingoni. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa Tumimu, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Urimu. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa naivela. Cha tatu.
Haleluya. Na ivera hiyo ni aina ya kitambaa maalum ambacho kina maneno pale ndani, maneno ya Torati. Haleluya.
Amen.
Alafu na hiyo Purimu na Tumimu ilikuwa ambayo inavaliwa kwenye bega, ilikuwa ambayo inashikwa kwenye mkono kitambaa, ilikuwa ile ambayo hii ya kufanya hivi. Lakini Yesu alipokuja amesema ombeni yote kwa jina la Yesu, sio kutegemea kitu kingine. Ndio maana mimi siwe wote mliokuja hapa mwae kuona karatasi nimewaandikia, ukitaka kuomba omba hivi, eh? Kwa sababu ukiomba, sikiliza, ukitamka yale maneno niliyoandika mimi, unajua anayeomba pale ni nani? Ni mimi. Si sawa sawa na barua. Mimi nimekuandikia barua, sawa? Alafu wewe unaisoma, si ndio? Sasa unaposoma ile barua, maana yake unaongea na nani? Na mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Eh?
Amen.
Unaongea na mimi pale. Yaani John anasema hivi, John anasema hivi, John anasema hivi, John anasema hivi. Na ndio maana haleluya. Tumeona haya maandiko. Tumeona haya maandiko. Haya maandiko tumeyaona. Tunaposoma maandiko tunaongea na nani? Unaona? Mimi kazi yangu ni kusoma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huyu aliyeandika huyu ndio anayeongea na sisi.
Amen.
Zile nyaraka zinaitwa nyaraka za Paulo, nyaraka za Petro, sawa? Ni hivi, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa ananena ndani ya mtume kupeleka ujumbe kwa makanisa. Ndio maana maandiko yanasema yote yaliyoandikwa wakiongozwa na Roho Bwana Yesu apewe sifa.
Mtakatifu. Amen.
Ni Roho wa Mungu. Na leo kama kungelikuwa hakuna maandiko, tungepata shida sana kumfahamu Mungu, kwa sababu kila mmoja angeandika vya kwake, kama ambavyo wanavyoandika vitabu mbalimbali, kama vile ambavyo wanavyotazama TV. Ukisikiliza, yani hiyo ni roho kwamba hivi eti hauji kanisani, eti unasikiliza TV, unasikiliza wahubiri katika TV. Hiyo wahubiri katika TV kutoka asubuhi mpaka jioni si zaidi ya 30. Sasa wewe utakuwa umemsikiliza nani? Nani utakuwa umempokea pale? Anatoka huyu, anakuja huyu, anakuja Mluteri, anaondoka, anakuja mnani, anaondoka, anakuja mnani, anaondoka, anakuja mnani. Sasa wewe imani yako ya Mungu wako ipo katika mhubiri yupi katika hao? Haleluya.
Amen.
Biblia hakusema tukae kwenye TV. Inasema tukusanyike.
Tukusanyike.
Imesema tufanye nini?
Tukusanyike.
Tukusanyike. Haleluya. Maana kwenye ibada utaimba, utaimba, utashangilia. Hivi kwenye TV watu wakiona unashangilia kwenye TV, unaenda utaona wewe kichaa. Unapiga miguu. Mungu ainuliwe. Kwenye TV iko hapo. Haya sawa, utaona kwenye TV. Haya, wakati wa kutoa sadaka, wewe sadaka yako utatoa wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, wakati wa maombi utapiga magoti wapi? Mbele ya nini? Inua mikono mbele ya TV. Inua mikono, wewe unainua mbele ya TV. Humuoni? Yaani unamuona, sawa? Unamuona lakini yeye hakuoni. Hakujui.
Hajui kama umeinua mikono, hajui kama unaimba, maana si sawa sana sanamu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutoke kwenye huo ujinga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama huji kanisani kwenye ibada, huji kwenye mahudhurio, unakaa kwenye TV yako, ni ibada ya sanamu. Kwa sababu gani? Yaliyofundishwa kanisani kwako ya imani yako huyajui. Huyajui. Taratibu na matangazo waliotangaza kanisani hufanya nini? Hujui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uje kwenye mahudhurio. Na ili uweze kumjua Mungu vizuri, mtu wa Mungu, baada ya kuokoka, kitu cha kwanza kutafuta, utafute nini? Yaani katika vitu vyote lazima uanze na nini? Na Biblia. Na kama huna Biblia, ukweli kuyaweka maneno ya Mungu moyoni mwako yakaishi ni ngumu. Utakuwa na vineno viwili vitatu tu, lakini ukiwa na Biblia utasoma mengi na pia utajiwekea na alama humo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama huna Biblia hakuna kumbukumbu. Nini hapa kuna watu wanasoma? Eh? Kuna mtu anasoma chuo? Naomba asimame mtu anayesoma chuo. Kama uko chuoni. Kama uko chuo, ha, skola. Aha. Tunaona eh? Ah, na kijana yuko chuo hapo, sawa. Sawa. Sasa wewe nenda chuoni kila siku. Haleluya.
Amen.
Usibebe notebook yoyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utamaliza chuo miaka 10 utaambua chochote. Ndio maana Mungu aliamua kutuwekea kwenye nini? Kwenye kitabu. Hii Biblia ina vitabu 66. Na katika vitabu vyote yenye sura nyingi ni Zaburi. Kuna sura moja ya Zaburi, kuna sura moja ya 119 ina aya mpaka 100 na. Je, unaweza kuziweka zote? Na hayupo mtu anayeweza kuweka Biblia yote kichwani. Asikudanganye mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja anaweka sehemu tu. Lakini mengine yanatunziwa kumbukumbu anapokuwa nayo Biblia mkononi. Na mara zote Roho wa Mungu anapata nguvu zaidi kwako unaposema neno la Mungu ukiwa na maandiko. Hata kama ukianza neno moja atakukumbushia mengi mbele. Lakini usipokuwa nayo, ndio maana wanasema hivi, ndugu zetu wanasema hivi, ukitaka kumpata mlokole asiwe na Biblia. Na kama huna Biblia au hujui kusoma na kuandika, basi muombe Mungu, ruhusu kichwa chako Mungu akuhifadhie maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu, niandikie kwenye kichwa changu hayo maneno yakae. Mimi nilikuwa na mdogo wangu mmoja, alikuwa hajui kusoma, alikuwa hajui kuandika. Lakini ukimwona sharubaru kweli kweli. Safi, handsome. Lakini ukweli kwamba hivi, kama una nia ya kumtafuta Bwana, Bwana atawekeza kwako. Akisimama hapo Akikushuhudia anaweza kuhubiri hapa, hii Biblia ashiki, akija kwambia fungua mahali fulani, anayesema yale ambia hii imeandikwa mahali fulani, ukifungua ni kweli vile vile, lakini mpe mwenyewe asome, hajui. Haleluya!
Amen.
Lazima tumtafute Bwana. Sikiliza, Mungu anafanya kadri unavyotaka, kwa bidii yako, kwa juhudi yako, atakuwekeza kama wewe unavyotaka, kama wewe ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanaopitisha makaratasi ya kuuza sijui Yesu, wewe achana nao, wanunue yanayowahusu. Sawa sawa.
Amen.
Maana kwa nini wao wamechora?
Amina.
Kwa nini wamechora? Kwa nini wamechora? Wamechora kwa sababu wako yanayowahusu. Kama wako yanayowahusu, atamchorea nani? Anamchongea nani? Anachonga sababu wapo ambao yanawahusu. Haleluya, haleluya. Wewe kwa nini uyalete ndani ya nyumba? Ukileta ndani ya nyumba yako, maana yake moyoni mwako wewe unaabudu sanamu, huna Mungu. Lakini Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haya, ngoja nikumalizie ya mwisho. Tito 1:16. Tito 1:16. Nitakufungia pale Tito 1. Nenda kwenye Biblia yako mbele ya vitabu vya Timotheo. Mbele ya vitabu vya Timotheo kuna kitabu cha Tito. Tito huyu alikuwa ni mtume wa makanisa, sio mitume wale 12, mitume wa wale vipawa. Huyu Tito pamoja na Apolo, pamoja na Sila, pamoja na Barnaba, pamoja na Timotheo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Tito tumeifungua Tito 1 angalia mstari wa hapa, pana urefu kidogo, anzia 10, lakini nakuja kusimamia msingi wa 16. Mstari wa 16, 10 panasema, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara. Unajua wa tohara, yani Wayahudi. Hata leo kuna watu wanasimamia sana tohara ambao wamechukua kasumba ya Wayahudi. Wayahudi walishikilia tohara wakizani kwamba kuendelea kutahiri ndio kumpendeza Mungu. Kumbe Mungu ilikuwa ni dalili au ni kopi ya tohara ya moyoni. Sasa Agano Jipya sisi tunatahiriwa moyoni, na ndipo Mungu anapompenda mwanadamu, kwa maana yule anayekubali kutahiriwa moyo, kwa sababu chanzo cha maovu, chanzo cha mabaya ni moyo. Hata Yesu amesema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, ukorofi, ugomvi, uaji, upumbavu, matusi, jeuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani moyo wa mtu ndani yake ni jeuri, utaona mdomoni kwake. Ndani ya mtu msherati utamwona.
Haleluya!
Amen.
Kama unaabudu moyo wako hauna tohara, moyo wako haujatahiriwa, hutaweza kumpendeza Mungu. Utakuwa na ibada ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Moyo uliotahiriwa unajitenga na dhambi, unaogopa kuhukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Moyo uliotahiriwa unapenda ibada. Moyo uliotahiriwa unapenda neno la Mungu. Moyo uliotahiriwa unafurahia mafundisho. Moyo uliotahiriwa hauchoki kanisani. Moyo uliotahiriwa hauwazi mambo ya nyumbani. Moyo uliotahiriwa una hamu kwa Bwana, una hamu ya Mungu. Moyo uliotahiriwa unapenda kusikiliza daima, hauchoki, hauna njaa, maana unakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe kama moyo wako hujatahiriwa, utaingia kanisani, baada ya saa moja unalala. Wewe ni empty, hauna kitu. Wewe hauna kitu. Moyo uliotahiriwa una kiu, una shauku, una hamu, unataka kupokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wiki nzima hujaja, wiki mbili haujaja, wiki tatu haujaja, mwezi mmoja haujaja, lakini kanisani ukija huna hamu ya neno, huna hamu ya ibada, huimbi kwa furaha, hucheki, huchezi, hurukiruki, umesimama kama sanamu. Wewe unahitaji kutahiriwa. Haleluya! Na Biblia inasema nanyi mtajitahidi kwa Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe kama wale wajikatao. Anasema wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Ukiona mtu anaongea maneno hayana maana wakati ni Mkristo, wakati ameokoka, anaongea ovyo ovyo, mwambie funga kinywa chako. Kama ni Mkristo, mbele ya Mkristo mwenzako, hata kwa ya wasioamini, ongea yenye maana, yawasaidie wale wanaosikia, yawape neema wale wanaosikia, sio yanawauzi, sio yanawapa karaha, sio yanawabuguzi. Toa neno linalofaa lenye kwa yeye, hata akitoka sema mtu yule kweli aliongea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama neno lile lilimuuzi kumkasirisha kwa sababu ya matendo yake, lakini ataenda kujiuliza alisema ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na kama unasema ukweli, usiogope watu wanapokugeukia. Usichukie watu wanaposema vibaya. Kama unasema ukweli, chochea, kazana, endelea. Haleluya.
Amen.
Sio unarudi nyuma kama kobe. Hapana. Anasema mstari wa 11, hao yaani watu wasiokuwa na maneno maana, hao sio hao watu wa tohara, hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. 12, mtu wa kwao, nabii wao wenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani, yani hayawani wabaya, yani wanyama wabaya wa porini, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Tunataka kila Mkristo awe mzima katika imani. Usionekane wewe ni Mkristo lakini katika imani umekufa. Katika imani wewe ni mfu. Katika imani huna faida. Katika imani humzalii Yesu matunda. Katika imani upo goigoi. Katika imani hujui hata neno moja na hata sura moja, hata kuomba hujui. Tunataka uwe unajua kuomba, unajua kusoma neno, unajua maandiko, unajua kushuhudia watu, unajua kuwapinga hao wanaopinga imani yako.
Amen.
Haleluya.
Unashindwa na vidada viwili, unashindwa na kibaba kimoja, unashindwa na kijana kimoja, unatakiwa hata wawe 10 washindwe mbele yako. Unapokuja kanisani, unakuja kuomba nguvu kwa Mungu wako kama wachawi wanavyoenda kuomba nguvu kwa miungu yao. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Kama mwanafunzi anapoenda darasani anatoka na nguvu kwa mwalimu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uwe na nguvu, lazima uwe chombo, lazima uonyeshe maana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu gani? Miaka nenda ukui, miaka nenda umedumaa, miaka nenda umesinyaa, miaka nenda uzai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mzalie Bwana matunda, usiwe chukizo mbele kwa Bwana. Mungu afurahi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu anayekushuhudia neno la Mungu, mtu anayekuhubiri neno la Mungu, inakupasa umheshimu, inakupasa umpende, lakini usimfanye Mungu. Maana yake ni kwamba hivi, mimi mchungaji ndio mwangalizi. Kwa hiyo macho ya kanisa wote ni mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo huko msiambizane maneno mengine.
Amen.
Hapo kwa mimi nimekuhubiri wewe, kama umehubiri wewe, hutaki atiike kanisani, kaa naye nyumbani. Usimlete hapo. Hapo usimlete. Usije kumbe sisi tutatabika bure, kumbe ni mtu ni wa kwako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiwe kama Wakrete, mwongo, mdanganyi, wasingiziaji. Ushuhuda huo lakini ni kweli, si yapo? Kwani wengine si walitoka kwa njia hiyo hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki tutoke, tunataka tubanane humu humu mpaka ikiwezekana tupasue hilo jengo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mahali ambapo hapana machukizo, Mungu analeta neema, lakini mahali Mungu akiona pana machukizo, mtaganda kama barafu. Mstari wa 11 unasema, mstari wa 14 unasema wasisikilize hadithi za Kiyahudi, yaani wale ambao wenye kuipenda kweli, wale ambao wazima katika imani, wale ambao wanaochukia uongo. Biblia inasema wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli. Kinachotakiwa ung'ang'anie yaliyo ya kweli. 15. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Mtu kama hajui kweli, mtu ambaye hamjui Yesu, mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana unakuta wanaweka mafundisho ya kusema hiki usifanye kile, hiki usile, hiki usifanyaje. Haleluya.
Amen.
Sisi hatuhesabiwi haki kwa tohara ya mwili, tunahesabiwa haki kwa tohara ya nini? Ya roho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wala kusema hivi eti kutokula nguruwe ndio unampendeza Mungu, eti kutokula samaki hazina magamba ndio kumpendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aliye ndani ya Yesu anakula vyote. Kasoro hapa na utofauti. Pana utofauti hivi. Kuna kula hivyo vyakula nje na misingi ya ibada. Kama vyakula hivyo vina misingi ya ibada fulani ya miungu yao, na wewe msingi wa ibada hiyo na Mungu wako ni ubatili, acha wale vyakula vyao. Lakini wewe nje ya pale hauna zuio. Yaani hivi, kwa habari ya vyakula unaweza nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya nguruwe, Nyama ya chura, nyama ya nyoka, nyama ya kenge, nyama ya nini. Yaani wewe hivyo vyote unaweza kula na hautazurika. Kwa sababu mbona Wachina wanakula? Mbona Mtwara wanakula chura, wanakula panya, mbona hawazuriki? Ndio maana Yesu akasema hivi, kwa sababu ya vyakula Mungu alivitakasa vyote.
Vyote.
Ila kama ni nyama ya ng'ombe, yani ng'ombe ule amechinjwa yule ng'ombe kwa sababu ya ibada ya wafu, ndio wewe ndio hauli. Umeelewa? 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 Kwamba ng'ombe yule amewekewa maalum kwa ibada ya mizimu. Kwa hiyo wewe ukila unashiriki na ibada za ndio hapo. Ndio maana nasema mtu yeyote akikualika, nenda ukale kila kilichowekwa mezani pako bila kuuliza uliza. Hii nyama ya nini? Imetoa wapi? Imetoa Wewe ukialikwa nyumbani kwa watu usiulize ulize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukienda sokoni kununua kitu, usiulize ulize sokoni, hii nyama ni kibudu au imechinjwa, utachanwa mapanga. Hivi hivi unauza hivi, ni mali yako halali au umeiba wewe? Kama ukirudi mara mbili watakuwekea alama. Wataambizana sokoni pote, watakufukuza. Hakuna atakayekuuzia hata kitu kimoja. Usiulize ulize sokoni. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama unajua, yani dhamira ya mtu amekwambia bwana, nimekualika kwa sababu leo nina ibada na kumbukumbu la Mungu wetu, la Mungu wetu Dagoni, la Mungu wetu Baali, la Mungu wetu Kemoshi. Mwambie basi nashukuru Bwana. Mimi Haleluya. Leo tunaadhimisha Krismasi. Tunajua kwamba Krismasi, hakuna Krismasi kwa Yesu. Ni mafundisho ya uongo tu ya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Yaani mojawapo ya machukizo ni pamoja na Krismasi. Nyinyi oneni tu kama ni mzaha. Lakini ipo siku Yesu atakuja atawaambia nyinyi, hivi mimi tangu lini nilizaliwa miezi 6? Yaani mimi nilipozaliwa niliviringishiwa nani lundo la mablangeti. Maana premature anaviringishiwa miblangeti ili apate joto. Anawekewa kwenye kijokofu kile, kwenye kile kibeseni kile cha maji ya umeme ya uvuguvugu, kanakaa mle ndani mpaka atimize miezi 9. Ndio alikuwa Bwana Yesu ambaye aliumba vitu vyote kwa utimilifu wake. Sio kweli. Sasa nakumalizia la mwisho. Nakumalizia. Yaani mimi hapa sina kitu kilicho najisi. Unajua vitu vingine tunavichukia kwa sababu ya mazoea na tamaduni tu tulizojengewa kwenye nini? Kwenye familia zetu. Lakini ukweli, uwekewe ukaangiwe chura hapa bila wewe kumjua, utakula utakula. Ukikaangiwa kengi nyama yake hapa bila kumjua, utakula utakula. Mimi nilikula nyama ya nyani bila kujua. Na nilikula mpaka nikalamba na vidole. Unaona, nikamwambia yule jamaa aliyekuwa anatugawia, bwana nyama yenyewe ndogo. Akasema nimeiacha, mtakula, mama atawapikia kesho nyumbani. Mama ndio kuja kugundua kumbe ilikuwa ni nyama ya nyani. Maana nyama ya nyani sehemu kubwa ni nyeupe. Halafu haizami kwenye maji. Inaelea. Lakini sikuhara, tumbo halikuuma, wala shingoni hapakuwasha. Unaona hiyo? Yaani tena sasa baba wale walipokuja kusema, maana kuna baba mdogo yeye aliyemuoa mama mdogo alikuwa mwindaji, alikuwa anajua sana aina za nyama. Sasa wazazi wangu mimi na mama walipokuja kugundua ni nyama ya nyani, wakasema itupeni. Nikamwambia sisi tumeshakula, leteni. Tukawa na kitoweo kizuri kabisa. Mbona mpaka leo nipo? Chochote unaweza kula.
Kula.
Najisi Kingine kinachotoka wapi? Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka nini?
Mawazo mabaya.
Sasa wewe utaogopa kula nguruwe alivyokuwa mtamu. Yaani unakataa kula nguruwe alivyokuwa mtamu ile nyama, lakini ni fundi wa ukahaba. Sasa kuna faida gani? Wakati kula nyama sio dhambi, lakini dhambi ni kwenda kwenye nini? Kwenye ulevi, kwenye ukahaba, ndio dhambi hiyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukala vyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unataka kuamini, wewe jaribu tu siku moja. Vyovyote unavyoona haujawahi kula, wewe ule kwa dhamira safi kabisa. Hutatapika, hutaharisha, hutaumwa, hutafanya. Mimi sijawahi kula pweza. Lakini siku nikasema, hawa watu mbona wanakula pweza kila hivi, ina maana hivi ina utani, ina uzuri. Na mimi nikajaribu. Siku niliyojaribu, sasa hivi nimekuwa alwatani wa kula pweza. Ila usijaribu nikafanya uzinzi kidogo. Usijaribu nikaonja kidogo kidogo dhambi, kuonja pombe. Lakini unaweza kula pweza, unaweza kula ngisi, unaweza kula chochote. Haleluya.
Amen.
Lakini ni vizuri pia ule vile ambavyo vinavyoeleweka. Maana nyama zingine, baadhi ya viumbe vingine vya nyama vina sumu kama kinyonga. Kinyonga ana sumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kinyonga na kunguru. Na nani? Aha, watu wa Zanzibar wanasema bunju, samaki wanaitwa bunju. Ni sumu. Wana njia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa 16 inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Kuna watu wanamkiri, wanakiri kwamba wanamjua. Somo letu ni machukizo, sawa? Mnajua machukizo tulifunza Jumapili. Eh?
Amina.
Nani anaweza akakumbuka mojawapo ya machukizo? Mwanaume asivae mavazi yampasayo
mwanamke,
na mwanamke asivae mavazi yampasayo Akifanya hivyo ni machukizo kwa nani?
mwanaume. Kwa Bwana.
Sasa kuna watu wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Suruali za kiume wanawake wanavaa. Wakuta na yeye ni mchungaji amesimama. Mipaja yote imetoka nje. Pam, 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 pam. Kanisa, kama Mkristo wewe, usivae suruali kama mwanamke. Kumbukumbu la Torati ilisema ni machukizo.
Machukizo.
Hebu angalia hili neno machukizo. Yaani nimekusisitiza, yani hilo halifai. Kwa hiyo usionekane kwamba wewe unamkiri, unamjua Mungu sawa, lakini kwenye machukizo upo. Na muasi, kwenye uasi upo. Mwambie jirani yako, acha kuasi. Acha kufanya machukizo. Badilika. Mungu asikuone wewe kuwa ni chukizo. Akakuchukia. Akakuacha.
Akakuacha.
Unajua watu wengi kwa nini wanasumbuka sana? Wanasumbuka watu wengi leo. Unajua watu wengi leo wanategemea maombezi, kuombewa ombewa. Anazunguka kule, anazunguka kule. Hata anaombewa ombewa ndio, lakini yeye mwenyewe ni machukizo kwa Bwana. Hampendezi Mungu. Kama umpendezi Mungu, kuombewa ombewa haitakusaidia. Narudia, kama umpendezi Mungu, kuombewa ombewa haitafanyaje? Kwa sababu utaombewa ombewa, unarudi kwenye tabia zile ambazo Mungu anaziona nini? Chukizo. Yesu alisemaje kwa yule kipofu aliyemponya na yule mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi? Kwa yule mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi aliambiwa hivi, enenda zako, Haleluya.
Amen.
Lakini alimwambia
Usitende dhambi.
usije ukatenda Halafu endelea.
Dhambi tena.
Endelea. Endelea. Eh? Endelea kama unajua vizuri. Kwa nini unaona? Tamka vizuri. Alisema enenda zako na mimi sikuhukumu, si ndio? Eh? Lakini usije ukatenda. Kuna lingine. Eh? Kuna lingine alisema Bwana Yesu. Eh? Lisije likakupata jambo baya zaidi kuliko hili. Unaona hiyo? Yaani hivi, kutoka kwenye dhambi, sawa, sio tatizo mbele za Mungu, kwamba Mungu atakusamehe dhambi yako, lakini kurudi tena baada ya kusamehewa dhambi, kurudi tena kwenye zile dhambi ndio unakwenda kutafuta jambo baya Kwa nini?
zaidi.
Yaani unaenda sasa kwa makusudi. Usifanye jambo kwa kiburi. Usifanye jambo eti kwa sababu ya kupuuza mchungaji John. Na mimi sifundishi kwa maana ya kukomoa wewe, kwa maana ya kusema kwamba nakufungia kongwa. Nakufundisha hapa, sababu ya kuwepo hapa, tunatafuta uzima, tunatafuta tusiingie jehanamu, tunatafuta yamkini kwenye ile hasira ya Bwana, yamkini kama Sefania inavyosema sura ya pili, huenda mkafichwa. Ndio ndicho tunachotafuta. Na mimi bora niseme ukweli ninaofahamu, ninaojua, kama nilivyofundishwa, na kadri ninavyoendelea kusoma maneno ya Mungu na kujua ukweli, lazima nikufundishe mwalimu, maana mwalimu mzuri ni yule anayesema ukweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, tumeelewa?
Ndio.
Je, tumepokea vizuri?
Amina.
Yamekuingia kweli?
Amen.
Au unageuka kwangu mimi sasa nakuwa chukizo kwako? Eh? Eti vipi? Au nakuwa chukizo kwako? Eh? Eh. Lazima ufanye kitu cha kumpendeza Mungu. Haleluya. Tunafundisha siku zote ninyi mnaoanza kuamini. Ni sawa. Lakini kama ulizoea aina ya mavazi fulani ambayo hayana nidhamu mbele za Mungu na kwenye jamii, ukiokoka badilika sasa. Vaa mavazi yenye nidhamu mbele za Mungu, kwanza mbele za Mungu, alafu cha pili upendeze kwenye jamii. Jamii sehemu kubwa haipendi mambo ya Mungu. Jamii inapenda mambo ya kwao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima na wewe kama ni mwana wa ufalme, watoto wa kifalme wanavaa kwa adabu, wanavaa kwa heshima zaidi, ili waonekane wanaupendeza au wanauheshimu ule ufalme. Ukiwa rais, ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa mkuu wa wilaya, yaani wale viongozi wa serikali wanapoapishwa wale wanapewaga mafunzo ya kuhusu tabia za nyumba zao, na ndio maana serikali, rais inamtaka awe na mke huyu, mkuu wa mkoa awe na mke huyu, mkuu wa wilaya awe na mke huyu, waziri awe na mke huyu, yaani watu wenye ngazi za serikali wale wa juu. Si kwamba watu hawawe na wanawake wengi, lakini serikali inataka kujua mwanamke huyu. Kwa nini? Ukiwa na wanawake wengi hutatunza siri. Kwa hiyo kuna nidhamu wanafundishwa pale, na sisi tunafundishwa nidhamu mbele za nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi toka ameamini amefurahia imani na mafundisho? Mimi namshukuru Mungu sana kuijua imani hii na mafundisho yake. Hata nyinyi wenyewe ni mashahidi, mkikutana na wachungaji wa imani ya Mungu moja, si unaona jinsi walivyo safi. Hawafugi mandevu, hawana minywele ya hovyo hovyo, au hawana minyoo ya hovyo hovyo, si ndio?
Yaani mahensamu wazuri. Si hata mimi jamani ni handsome mzuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
George unasemaje? Unasemaje George? Tembea jana mimi na wewe wataona nani handsome? George. Paulo, unasemaje Paulo? Hata wenyewe mkimwona mchungaji wenu hata kama anawatembelea, hata mnakutana naye, hata wenyewe mnajisikia jamani, mchungaji wenu yuko smart muda wote. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Au Andrew unasemaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuja hapa walifikiri kwamba mimi sijaoa. Wakaanza kunyemelea nyemelea. Nikawa naona mama, asije akanichukulia mke wangu wewe. Maana mama naye akiona wa mama wakiwa karibu na baba, asije pengine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. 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 Ni kweli. Hakuna dhambi iliyo karibu inayoweza kuangusha watu makanisani, ni dhambi ya uzinzi. Hiyo ndio dhambi ya kwanza. Unapookoka, piga sana magoti, muombe Mungu, funga na kuomba, mwambie Bwana, niondolee roho la tamaa ya uzinzi, ya usherati. Maana wengi wamo makanisani, sehemu kubwa ya wengi ni washerati. Haleluya.
Amina.
Wengi mno ni washerati. Kweli kabisa nakwambia. Yaani hakuna dhambi inayowatesa kanisani vijana au wanaume au wanawake, usherati. Na nguvu kubwa ya usherati kinachosukuma ni hii. Hela. Ukiomba hela kwa mwanaume mara tatu, lazima shawishi la ngono litajitokeza pale. Wasichana au vijana mkiwaona wananunua soda pale, mkimendemendea soda zao, mtaangushana. Maana leo anakupa soda, mpenda kijana huyu, mnachekana kwa maneno, siku napigana simu, njoo huku, njoo mkutane, njoo kuna kitu nataka nikwambie. Unafunga safari, unavuka mitaa 20. Hivi huko utarudi salama wewe? Si utarudi kama Tamari wewe? Si utarudi kama Tamari? Kama ulijitunza utarudi kule tayari. Tayari. Na bahati mbaya kwa mtu aliyeokoka, siku moja tu na kinaingia kede. Siku moja tu kinaingia. Siku moja tutaanza, tutaona unatematema mate. Mara tutaona napenda kula mlenda. Mara tutaona unatembea na kakopo. Na hiyo tayari kameshaingia. Soda. Sio Biblia haikatazi kukirimu. Mnakirimiana vizuri, mnasaidiana sawa, lakini lazima ujilinde. Haleluya.
Amina.
Ujilinde. Kuna karoka anasema, kwani hata tukienda mimi mwenyewe nitakuoa wewe. Mwongo huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuoi mo, kwa sababu hata yeye mwenyewe hiyo tendo litampa aibu. Atakimbia kanisa. Haleluya.
Amen.
Kama msichana anakupendeza machoni, usimtamani kwa usherati. Haleluya.
Amina.
Kama unaona unalika na umri wa kufaa, mpose. Kwa ajili ya zinaa, kila mmoja awe na mke wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa ni bora kuoa kuliko kuwaka tamaa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio unarudi kwamba huyu ni hawara yangu wa zamani, nilizaa naye watoto. Kama ni hawara, ni hawara. Umeokoka, achana naye.
Amina. Sema.
Usiwe kama Sulemani ukawa suria. Si ndio Adolfo? Usiwe na suria. Haleluya. Umesikia wile, usiwe na nini? Usiwe na suria. Kretus. Ah, wewe nakuaminia bwana. Lakini unapozania pana amani ndio nini? Unaweza ukatokea, usiwe na suria. Mama nani? Mama Kretus uko? Chunga kitu cha chunga ndoa yako. Maana mwanamke atamlinda nani? Mumewe, mlinde kweli kweli. Akija saa 6 za usiku mkabe, unatoka wapi sasa? Kama hana maelezo ya kunyosha, piga simu kwa mchungaji. Maana sasa hivi mwenzangu si mwelewi. Haleluya. Mimi hakimu nitakuja hapo. Tutamkamata. Tunataka jamani kanisa liwe na utukufu. Tunataka kanisa likae katika adabu ya Mungu. Hata we mwenyewe ujisikie kweli nimo kanisani. Hata wewe mwenyewe ndio, hata kama hatuko wengi, tupo wachache, lakini ukitoka hapa kwa kweli unafarijika. Kwa kweli kuna kitu umejengewa, kuna mahali umeponywa, kuna mahali umefunguka, kuna mahali umeelewa. Si ndivyo jamani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama huelewi kwa muda wa kanisani hapa, tafuta muda wa ziada, mtafute mchungaji. Nitakaa na wewe Bennett kwa Bennett. Haleluya.
Amen.
Nitakwambia mwanangu, watu uelewe. Saa hiyo hiyo Mungu atanipatia neno. Nitakufundisha wewe. Na ukifanya hivyo utakuwa na utakomaa kiroho. Lakini ukijifanya unajua, haleluya, ukijifanya unajua kuliko mimi ninayekufundisha, wewe ndio hujui kabisa. Jifanye hujui ili upate kujua.
Kujua.
Nani anajua? Hapa tulipo nani anajua? Hata mimi sijui. Ndio maana hata mimi unanikuta mara kwa mara nimo huko. Vile. Jana ulipokuja nyumbani umenikutaje pale nje? Nilikuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani wiki hii amesoma Biblia? Toka Jumatatu mpaka jana, nani amesoma Biblia? Wewe umesoma wapi? Niambie, umesoma kitabu gani? Yohana wa kwanza 2:27, habari ya mafuta. Si ndio? 27, waraka wa Yohana. Ni habari ya mafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu ndio mafuta. Ndio aliyosoma huyu. Haya, mwingine alinyosha kidole aliyesoma Biblia. Unaona sasa ni mikono ilikuwa mimi. Sasa nimeshuka, anajua mchungaji atauliza kitabu. Wewe kitabu. Eh? Sauti.
Yohana Mtakatifu mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Sura ya 5
Mstari wa kwanza hadi wa 9.
Mstari wa 5 mpaka
Mstari wa kwanza hadi wa 9, sura ya 5.
Sura ya 5. Hiyo inazungumzia habari ya wapi? Bwawa la Bethesda, si ndio? Amen. Kile kisima. Haya, mwingine nani amesoma? Queen. Toa peni kwenye mkono. Isaya ngapi? 43 ngapi? Aya ya ngapi? Yote. Mstari wa kwanza. Aha, wewe ulishasema. Nani mwingine tena? Wengine tutapambana baadaye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mie. Umesoma wapi?
Nimesoma Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza.
Sura ya 50?
Sura ya 61.
Sura ya 61. Roho ya Bwana yu juu yangu. Kasoma huyu mama. Bwana amenitia mafuta.
Ndio, eh? Haya, mwingine nani kazi? Hawezi Esther, eh?
Kumbukumbu la Torati 22:5.
Eh?
Kumbukumbu la Torati 22.
22 ngapi? 22?
5.
Aha, umerudia kule kule kwenye Machukizo. Haya, nani mwingine? Jamani, mbona mikono sasa hivi imeshuka? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asomaye, asomaye, asomaye na afahamu. Kwa hiyo sababu ya kusoma ni kufanyaje?
Ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanapenda kufahamu? Soma. Haya ndio maana hapo tunataja maandiko, unaandika, unaenda kufanyaje? Unaenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifanya hivyo, shetani atakaa mbali. Ukifanya hivyo, vishawishi vitakaa mbali.
Amen.
Ukifanya